Na wewe ulienda lakini baada ya kule kuondoka.
Nienda sali trop.
Wewe
Tumerogwa.
mlirogo mliondoka.
Tulirogwa. Siwezi kataa tumtoto.
Haya.
Angeondokaga saa 9 watu wote wangeondoka.
Sasa ni kwamba ni muda.
Yaani hata angeondokaga saa 9 watu wote wangeondoka. Kuna show na kualika. Show ndo zile ambazo tumezifanya sisi.
Kabisa.
Unatoka hapo unaenda kufanya maandalizi yako peke yako ya kitu chako peke yako.
Kuna nyingine ambayo imedropiwa sasa hivi na Dogo Zuuh, sijui kama umeisikiliza.
Hiyo ndio imeniliza sana hiyo. Anapana moyo, figo na vyote. Sasa Dogo Zuuh mwenyewe tukimwona jinsi alivyo, sio wa kupana moyo wala figo, kwa sababu akimpatia Nyago moyo na figo na akamalizia na kupa vyote, chukua. Why look name Dogo Zuuh?
USA Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sabari TV, I think uko better kwa mara yako ya kwanza. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe, share na comment na kwa masana. Na tena gari mbele ya screen yako nimekuletea Gatuso Anyanga. Yeah. Ana kipi cha kukuambia? Tega sikio msikilize, ana mengi ya kukuambia. Hii hapa ni Sabari TV. Let's go revive. Mambo vipi?
Mungu kwa namshukuru Mungu.
Shwari. Una kipi cha kuambia sasa hivi tu anayekuangalia ghafla tunapomuona Gatuso aelewe nini kichwani kwake?
Bado tunafanya kazi za kufyatua fyatua tu tofari, kwa sababu tunajua ndugu zetu Warundi hao, ukija kubainikwa kuwa unampatia Mrundi kazi siku hizi serikali itakuhusu. Kwa bado tunafyatua wenyewe.
Kuna ile style unakujaga nayo tu, wanaume weusi, wanaume weusi.
Wasi wanatembea tembea ovyo, na ambaye atabahatika mwanaume mweusi atatembea ovyo, akishikwa na majeshi ambao amekuja atapigwa kipasi cha video.
Kipasi cha video au sio bana?
Yani na kipasi cha video ukipigwa hacho moyoni, basi hivyo moyo umevunjika,
Ndio unaanza kuimba moyo moyo.
moyo unauma.
Alf Gatuso. Kuna mtu alidondoka kwenye comment section pale kwenye post yako ulikuwa unasema wanaume weusi, akasema kwamba ulikuwa unamzungumzia sana Mama Zuu. Ndio ulikuwa unamtarget Mama Zuu pamoja na Popi kwa sababu wao ndio wasama wako ambao ni weusi. Kuna ukweli gani hapo?
Mimi sijataja jina ya mtu jamani. Sikuzungumzia mtu.
Kumzungumzia mtu.
Nilitoa tu tahadhari kwa ndugu zangu na marafiki. Wala sikuzungumzia mtu.
Kwenye hiyo comment tuelewe nini hapo kulingana na hiyo comment?
Aliyeweka tu ndo kama gisi ameona hivyo, haiko hivyo. Na sio vile gisi alifikiria, maana sijazungumzia mtu.
Baada ya ushindani ambao umepita, tunaona sasa hivi mahusiano yanaweza akawa mazuri kidogo Gatuso na Mama Zuu. Tutegemee kuna movie ambayo inaweza ikaanguka hapa soon, wewe na Mama Zuu.
Movie gani?
Movie ambayo inaweza kaanguka kama kipindi cha nyuma ambapo mlikuwa pamoja.
Mimi sijakuwa na mafikirio ya kukuwa na movie na Mama Zuu. Sijakuwa na mafikirio na wala ikifika tu muda tunaweza tukafanya hayo mafikirio ya kushirikiana kwenye movie, lakini mimi sijawa na hiyo time.
Unajua na ya na ile safari yako tutarejee lini, mwezi gani? Maana tuliona kama umetangaza kwamba utarudi again and again.
Ya, nitarudi maana natumaini mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Tarehe ndo hazijatabirika.
Tarehe ndio bado haijatabirika, lakini mwezi wa 8 hautaisha na mimi sijaenda.
Ndio unasemaga kuna ile Sodoma na Gomora, unaenda kuidondoshea kule.
Sodoma ni umu. Sodoma ni umu nishakamilisha na hivi inabakia tu ni kutengenezesha cover pamoja na kuanza kuedit ili niachie vizuri.
Ulikuwa na maana gani kuomba msamaha pale kwenye baada ya kudondosha utani fulani kwa Nyago Man na baadaye tena ukaendeleza utani huo? Ulikuwa na maana gani?
Ya, niliomba samahani kwa sababu ya watu walielewa vibaya posti zangu na walielewa kile ambacho nilikifanya, walikielewa vibaya. Kwa hiyo sikutaka kumaanisha kwenda kule sana tuje tuharibiane undugu na ushikaji ambao tuko nao bure. Ikanibidi niombe samahani.
Lakini ukaendelea na utani
Si ni ndugu yangu, tumezoeana kwa njia zetu zile.
zile za kutaniana.
Kwa hiyo niliomba msamaha, mashabiki waone kama nimeomba msamaha, na mambo yetu yengine kama tunavyozoeana yaendelee kama kawaida, kwa sababu mashabiki walikuwa miongoni mwa watu ambao walielewa vibaya.
Okay, una kitu cha kuambia sasa hivi mtu ambaye anasema bwana Gatuso yeye ni mtu wa utani muda wote na anaendelea kutania tu, hiyo kitu ya kusema kwamba ameishia pale, bora aendelee.
Yaani mimi siwezi nikaacha kumtania Nyago. Haitatokeaga siku nikaacha kumtania. Lazima nimtanie kwa sababu ni mtu ambaye tumezoea kutaniana naye.
Sasa iweje itokee mtu anasema tu kwa sababu unaweka comment chafu alafu mimi ndo nikose kutania. Kwanza mimi akicomment kwenye video yangu nachukua ile comment alafu tena na post tukitaniana vile vile kama kawaida.
Kwa mfano sasa hivi ni comment hapa, mimi ndo niwe mtu ambaye nipo kwenye comment nije kusema kwamba Nyago Man alipendeza kuliko Gatuso Anyanga. Unaipokeaje kulingana na post ambayo uliwahi kusema kwenye moja ya interview?
Wewe ndio umeona kila mtu ana macho yake na kila mtu anaona kila ambacho alikiona kwenye macho yake. Wewe kama uliona alipendeza kunizidi, basi kuna mwingine aliona na mimi napendeza kumzidi. Kwa kila mtu anaona kwa mtazamo wake, kwa macho yake alivyo usoni, na ndio jinsi kila mtu anaona kwa macho yake.
Na kwa mtazamo wako
Na kwa mtazamo wangu mimi naona pia kwa mtazamo wangu.
wewe, mtazamo wako ulionaje?
Mtazamo wangu mimi ulikuwa wa kawaida kwake, nilimuona wa kawaida tu, amevalia vitu vya kawaida, si zile suti ninazo nyingi na shuti nazo.
Na maandalizi yake kidogo ya sherehe yalikuwaje?
Maandalizi yalikuwa mazuri, watu tumekaa sehemu za utulivu, lakini kwenye upande wa maandalizi zaidi sana kikazi ndio nimeona hajaandaa vizuri.
Kikazi kivipi? Maana mimi nikiangalia katika maandalizi yake kidogo, sherehe ilikuwa na vibe fulani na kadi nyingi zilipokelewa kabisa, niliona wingi wa watu ulifurika bana.
Ya lazima wengi wa watu ufurike, si wengi walisikia Gatuso nitakuwepo, sasa wakajaje kuja.
Kwa hiyo walikuja kwa sababu yao.
Si nilikuwepo? Walikuja kwa sababu nitakuwepo.
Sio kwa sababu ya Follow Bugatti.
Hakuna, sio kwa sababu ya Follow. Follow alikuja kwa sababu yetu sisi wote. Kwa hiyo kuna waliokuja pale kwa sababu yangu, kuna waliokuja kwa sababu ya mwingine, na kuna waliokuja kwa sababu ya Nyago mwenyewe. Kwa hiyo pale hawajafuata kwa sababu za mtu, hapana, tunamfuata Nyago, no. Tumemfuata kusikia mimi nitakuwepo. Acha napendaga Gatuso, acha nikamwangalie. Tumemfuata kusikia Vibration itakuwepo. Napendaga wale wasanii wa Vibration, acha nendeni nikaangalie. Follow atakuwepo. Yeah, nampenda Follow, acha nende nikaangalie. Ndio vitu vilivyokusanya watu wengi.
Gatuso Anyanga atakuwepo. Na wewe ulienda lakini baada ya Follow kuondoka.
Nilienda. Sali turoga. Tumerogwa.
Mlirogwa, mkaondoka.
Tuondoka. Siwezi kataa tuliondoka.
Haya. Kuna mdau fulani ameniambia kwamba ni muda kwa sababu ndio ulikuwa umeenda, ndio maana ilitokea ile section ya kuondoka. Waliondoka tu kila mtu kivyake na sio
Hata angeondokaga saa 9 watu wote wangeondokaga.
ni kwamba ni muda.
Yaani hata angeondokaga saa 9 watu wote wangeondokaga.
Kwa hiyo nataka kusema ni mrogo ule, sio kwamba ni muda.
Aliroga, sio siri, aliroga Follow. Ekembo yalotumia. Sisi sote tuliendaga, kwani sisi sote tulikuwaga na hofia serikali ilikuwaga pale, lakini tuliendaga. Twashiki mikuta nuse tumeenda. Tumeondoka, tumeondoka, tumeondoka.
Tukizungumzia upande wa tuzo ambazo zinakaribia hapa, tunakwenda kumuona Follow Bugatti amezungumzia kuhusiana na watu wana muziki wa kukariri. Pamoja na Nyago Man naye tunaona jana ametoa ngoma kama hiyo, inataka kusema kwamba tupunguze kidogo maneno. Unaipokeaje mashabiki?
Amemuoni kule.
Mimi sio shabiki wa Nyago au wa Follow.
Amemuoni kule.
Mimi ni msanii.
Wewe ni msanii.
Msanii kama wenyewe ndio.
Ila wewe ni msanii wa uigizaji,
Mimi ni msanii wa uigizaji.
sio waimbaji. Wao ni waimbaji, wanaweza kawa ni mashabiki zako pia.
Oni. Mimi sio shabiki zao. Mimi siwezi nikashabikia msanii wa muziki.
Ila msanii wa muziki anaweza kukushabikia.
Anaweza akanishabikia.
Kwa nini? Tueleweshe kidogo, fafanua.
Mimi nafurahisha jamii. Kuna muda anaweza akafanya muziki wake na usipendwe na jamii, lakini mimi kila ambacho nitakifanya lazima kipendwe, kwa sababu ni kitu ambacho kina furaha ndani yake.
Umeonaje mapokeo sasa hivi ya nyota yangu?
Ya mapokezi ya nyota yangu ni mazuri, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa muda tufanye, sasa tumekuja kufanya na tumebahatika kupata mapokezi kama yale, basi tulishukuru Mungu.
Na tukitazamia mapokezi ya show ambayo aliandaa ndugu yetu Mama Zuu, na yenyewe ulionaje?
Bro, ile tusitake kurudia kusema sema kitu kimoja mara kwa mara, ile sio show. Ile sio show bro. Unajua show ni waambie wafanye show wajue show. Ile sio show. Wafuate exclusive kwa Bwana Kaluta alielezea kuna show na kuna kualikwa. Kuna show na kuna kualikwa. Ile sio show. Ila amealikwa sherehe ya watu ya kundi. Hebu bwana njoo tutolee burudani. Sasa msanii ukialikwa sehemu alafu unakuja unasema huku sijui nimefanya show Burundi, utakucheka na utaonekana kwa watu kuwa wewe ni mshamba na utachekwa na utachekesha jamii. Kuna show na kualikwa. Show ndo zile ambazo tumezifanya sisi. Unatoka hapo unaenda kufanya maandalizi yako peke yako ya kitu chako peke yako.
Unaona zile ndio show. Ya amealikwa fame. Mimi nishapiga fame Bukavu. 2024 nilipiga fame Bukavu. Nilialikwa. Watu walinilipia nauli kutoka humu mpaka Bukavu. Nikaenda kupiga fame. Fame inakuwaga sherehe ya Betidia. Benye wanamaliza ku university. Ndio wanaonaga bwana, hii sherehe yetu kwa kukuwa na kunoga zaidi, acha tualike msanii aje atuburudishe. Walialikwa. Ukizungumzia kitu show, mtulize, sisi ndo tunajua vitu show. Maana sijaonaga show ya mchekeshaji yoyote hapa nyumbani kwetu. Ile ni feme, ni vitu ambavyo watu wanaingiaga bure. Yaani mtu anaingia bure tu. Asije akadanganya eti yeye walilipa, walilipisha. Hakuna waliingia. Yaani inakuwaga sherehe ya wanafunzi wote ambao walimaliza nini? University, walimaliza zile zao bado. Unaona? Ndio wanakuja kukusanyika pale kufurahia pamoja. Kwa kuona burudani yao itaenda aje, wanatafuta msanii ambaye ataenda kule. Unaona? Kwa ile bro, sio show. Ni yani alialikwa ende burudisha wasomi.
Na yeye alisema kwamba kwa nini anajaribu kuwapeni congratulations kwa kitu mlichokifanya, ila nyie mnazidi kumwangusha. Kwa sababu akiangalia mara ya kwanza na nyie mlienda kufanya show kama hiyo kanisani.
Mimi hicho ndo kitu ambacho kilinikeraga. Kwa sababu gani? Najua kipindi anakuja kutoka Burundi nilimpatia congratulation yenu hiyo, kama ndio congratulation nilimpatia ndugu yangu Ongea, fanye vizuri. Unaona? Cha ajabu ni kuona interview sijui tafuteni show, na kuna kufanya show na kuna kualikwa kuzindua kanisa. Nikacheka, kauli mbovu zinaenda kwenye mbovu kweli. Yaani mtu mnaroga alafu mnapenda muonekane eti nyinyi ni walokole sana. Bro, mimi sijaalikwa kufanyia show kanisani. Lakini kwa uwasilia wangu mimi naweza nikafanya kanisa yote ile, lakini kwa uwasilia wake hawezi akafanya sehemu yoyote kama kanisa.
Kwa nini?
Hawezi akapewa ukumbi kama kanisa.
Kwa nini?
Kwani unaona kanisa ni mabati? Waone mwanaume anaigiza kama mwanamke ndani ya kanisa. Bro, labda sio kanisa. Iwe kijiweni huko michiriko fresh.
Ni kwenye hali ya kujitafutia kipato.
So kwenye hali ya kujitafutia kipato pia kuna sehemu ambazo zitakuriski kutokufanya. Unaona mimi kama ni kanisani, ile show ilikuwaga kipindi kile nafanya show Vira, kulikuwaga vurugu. Unaona? Kumbe ambayo nilikuwaga na uchukuo ulikuwaga wa serikali pale kwa Majoro ya ndio nilikuwaga napewa ukumbi wa vijana. Sasa kwa kufuatana na kuona ile vurugu na pale ni sehemu ya serikali, wakanibadilishia ukumbi. Ikanibidi mimi nitoke pale niende kupigia sehemu ambayo ilikuwa na usalama zaidi. Ndo wakanitafutiaga kanisa ambayo ni kubwa tena ya VIP pale Uvira. Wakanikodia ile kanisa Uvira ya El Shaddai. Inakuwaga najengwa Mtanganyika na kuingia mpaka Mulaki. Ndo nilifanyia show. Beka Flavour alifanyaga pale. Beka Flavour wa Tanzania alifanyaga show pale. Sasa mtu anatokea anakuja kuniambia nimefanyia show kanisani, nimealikwa kuzindua kanisani. Sasa unatusi kitu cha mwenzako ili mwenzako apambe cha kwako. Haya wenyewe wamefanyia feme yao kwenye sinagogi. Ukumbi gani? Angalia stage. Imepambwa pambwa maua ya sinagogi. Sasa unaniambia nini mimi mtu ambaye nimefanyia show ukiingia ndani ya ukumbi wa Topo Diba?
Lakini ilinoga.
Ilinoga nini? Kwani ya kwangu haikunoga?
Na
Nilifanya show Baraka bro, na historia ilibaki.
ya kwake ilinoga, tuliona watu walifurika kabisa, walifika wengi.
Watakosa kufika wengi si vya bure.
Ni ya bure.
Vya bure.
Na alitangazisha kuna free yenye ilitoka pale.
Frega.
Free franga.
Fem bro ilipiwaji, labda mtolee zile zawadi, muombe kwa watu kama unamkubali fulani, kapo hii hapa, jaza na pesa. Na pesa za marundi zenyewe ukipewa milioni 1 ni sasa ni 20,000 ya umu.
Na mimi niliona kabisa bango ambalo alikuwa amelitengeneza la kutoa kiingilio, na niliona kabisa online kabisa watu walifurika.
Ile bango ni AI.
AI.
Walitengeneza AI.
Kweli.
Bro, fema ilipishaji. Bro, tuwe uelewa wa kitu. Feme hailipishwagi, inakuwaga sherehe ya kundi.
Au sio?
Inakuwa sherehe ya kundi. Sasa mtaanzaje kulipa?
Mr. Gatuso bwana, kuna ngoma ambazo tumeziona this week zimedropiwa pale YouTube, ambayo ya kwake Folgati ambayo alisema kwamba the world, oh sorry, na ya kwake Nyago Man ambayo ilikuja kwa jina jingine ambalo bado sijakariri kidogo, sijui una kitu cha kudondosha pale.
Eko matanda.
Eko Matanda ya nimeisikiliza. Umeisikiliza na wewe umezionaje hizo ngoma mbili?
Nimezisikia ya Folu iko sawa. Nyago kuna level huwa wanafika tena wanarudi nyuma wenyewe. Kwa hiyo tunafanya vitu kama watu wa porini porini tu. Kwa hiyo kwa level ya Nyago hakukuwa tena wa kuimba muziki wa njia kama ile. Maneno yake ni mazuri. Kemba lwembo eti walikojwa voloko. Unajua voloko ile application ya msingi. Yaani kuna level msanii ukivuka, vuka tu, usirudirudi tena nyuma. Wameimba vizuri, ngoma zao ni nzuri na tumezisikia. Komatanda kama komatanda na hiyo wengine ya Folo zote tumezisikia.
Ila wamesema zile level ambazo wameimba nazo Nyago Man ushavuka, lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba ni ngoma nzuri na wameipa big up, karibia wameipa shavu dodo kwa asilimia zao zote, tuseme 90%
Basi mashabiki zetu si wanafiki tu. Shabiki ni wanafiki, pahali ya kusaisha kitu ili mtu atengeneze kwa ubora zaidi, wenyewe wanakubali tu, ambacho ni kibovu wanakubali tu. Unaona, kwa ukisaisha msanii, ukicomment kwa msanii kuwa hiki iko hivi iko hivi, mkosea, unampatia funzo ajifunze kupitia wewe na ajaribu kurekebisha nini kazi zako.
Kazi zake.
Kazi za basi mimi naye nda sinjo mbele.
Na kuna nyingine ambayo imedropiwa sasa hivi na Dogo Zuuh, sijui kama umeisikiliza.
Ngoma Dogo Zuuh hiyo ndio imeniliza sana hiyo. Hiyo kabisa. Hiyo ya Dogo Zuuh ndio imeniliza sana. Kwanza hiyo kabisa awamu hii imeniliza sana.
Iliyokuja kwa jina la Chukua.
Yaani hiyo ngoma kabisa juu ukisikia sasa mtu unafiwa ndo banaweka ile ngoma hii imeniliza sana. Hii imeniliza awamu hii imeniliza sana, ndio ngoma ya Dogo Zuuh.
Ila ni piano kali ambayo ilikuwa na mdundo kabisa, nimeweka kwa sababu yangu ina mdundo.
Yaani piano kali na ndundo kwa sababu ameimba ina mdundo na baadhi mashabiki labda wameshasikia. Anapana moyo, figo na vyote. Sasa Dogo Zuuh mwenyewe tukimwona jinsi alivyo, sio wa kupana moyo wala figo, kwa sababu akimpatia Nyago moyo na figo na akamalizia na kupa vyote, chukua. Why look name Dogo Zuuh? Unafanya nini?
Because of you.
Yes. Why you look name? Nini ambacho tunataka? Omuhimu namwe kuli uluhana byose. Mwenye iko kama kindakinda kujare sio kujare. Wilu ata ule wilu a hiyo sio yana vitu byose. Amesema atampa moyo na figo na vitu vyote achukue. Ingekuwa basi hata anakuaga na huko nyuma, basi tungesema ampatie basi hata kule. Lakini wose lulu lubao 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 te ta ta emu na mbele na nyuma wote kuko sawa sawa.
Kuna kipi cha kushauri?
Asipane moyo na figo au asipane vyote, anaweza akafa bure. Kwa sababu atakufa. Ata kwenye biulu timtapikia mlo.
Nshangao momona enatangwa omona atuni ngombe
Atakufa. Yes.
Na kuna ngoma nyingine ya Bob GM ambayo imekuja kwa jina la Osamboloke. Na wenyewe mmeipokeaje?
ijile momona mekumbuze ile sawa ile sawa ijile
Esamboloki ni ngoma nzuri sana tena sana tena sana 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 sana. Ni ngoma nzuri, iko sawa sana na wameimba vizuri wewe na
makati misalaba no na ilame ke bani ilame.
Una kipi cha kuwashauri sasa hivi na wenyewe?
Ya ngoma ambayo wameifanya ni nzuri na ina elimu kwa jamii yetu, kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Uko najiona humo mere.
The song is good.
Anasogeza sura kwanza kwa jione humo.
Yeah, song is good.
Malizi endelee.
Song is good. Wimbo mzuri.
Washauri kwa Kiingereza basi.
Yeah, this song Bob GM is good. Yeah, you stay you people the people. Omosa. Unabashitenda bili ni motenda.
Mbochi.
Ni motocho unabashitenda bili ni motenda.
Endeleza endeleza kule.
You cannot you as you together you forever and you go competition zote zote yo and because this is embe.
Ngobe ingi atenda bi ngobe iwe mo.
Yeah, you are take is me.
Ni embe.
Yes, you embe. Yeah, language is your take is you.
Embe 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 ile.
Yes, I you for me you embe.
Tobonge na uko jiona.
Boss.
Why?
Yeah, huh?
Momona bo bale pele o.
Why?
Why?
Why to hate up you and you because you zest and you miembe.
Embe.
Wanajifunza na Kiingereza kama ngwita Kiingereza.
Yani ngoma imefanya nzuri kwa Bembe.
Ngongo kurudisha.
Ah, ndo miembe.
Ile
Miembe kwa Kiingereza ndo wabembe.
ha?
So mchanganya.
Basi hiyo basi imetosha tu hii.
Ah, sio.
Usisahau kusubscribe.
Eh bwana, tulikuwa na Gatuso Anyanga amekwambia usisahau kushare na comment, unakuwa umefanya masana.
Kusubscribe.
Sound unaisikia ya Mapatiko MC chao.
USA Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.